Hodi. Hodi.
Kumbe wewe umekuja kufanya nini tena hapa shangazi? Usije ukakuta umekuja kuleta kelele zako sasa hivi, kwa sababu hayuko mtu wa kusikiliza kelele zako hapa.
Hivi wewe, kila ninapokuja hapa huna salamu. Katoto kadogo, lakini huo mdomo kusalimia ni mgumu sana. Umekuja kufanya nini shangazi? Nataka nije niwaambie, nizungumze na huyo mama yako. Hebu mwite huyo mama yako mshirikina aje hapa sasa hivi, aje aniambie hiko kitu ambacho anachomfanyia yule Mishi. Yule Mishi akilogwa akafa, mama yako atanipa mtoto mwingine, kwa sababu yeye ndo ambaye anamweka katika nyumba yake, anaenda kuwakosea watu katika kazi zao wanazozifanya.
Hivi shangazi, akili zako wewe uliziacha wapi? Uliziacha wapi akili zako? Mama yangu namwita mshirikina wakati anakulelea mtoto wako anakula huku ndani masaa 24. Wewe umewahi kuleta chakula huku? Huyo mtoto wako mbona asife siku zote? Mwangalie kwanza. Mishi si anapata pesa kule, anakuja na watunza nyumbani nyinyi. Au unafikiri kwamba sisi hatujui ni siri hiyo? Shangazi, tafadhali, unapokuja hapa uje taratibu. Nitakuja kuchemsha maji nikumwagie. Tena wakati mwingine usimdharau mama yangu, mimi wala hata sikuogopi.
Yaani haujai hata kwenye mkono, lakini maneno unayoongea ni maneno machafu tena ya kipumbavu. Mimi ni mtu mzima sana kwako na kuzidi mara nyingi tu. Badala ya kuniheshimu kama shangazi yako unanijibu vile unavyotaka. Sikiliza nikwambie, wewe ngedere pori, una bahati huko hapa kwa baba na mama yako, la sivyo ningekuvuta hayo masikio yako niyapeleke kule stendi, halafu waone vijana namna ambavyo wangekung'ang'ania. Pumbavu mkubwa wewe. Nitie mama yako huko ndani, siongeagi na takataka uchafu.
Sasa kwa taarifa yako, hii takataka uchafu ndo ambayo inakujibu. Mama yangu hayupo, ameenda kujilia maisha yake. Uone kwamba amekuza, ametusomesha vyema. Shangazi, nakwambia sasa hivi utachora ramani hata kwenye udongo. Ondoka na urudi nyumbani kwako. Na wakati mwingine unapokuja hapa uje kwa heshima na nidhamu. Tena ikiwezekana ukae kule, sio unakuja kugonga huu mlango. Kaka yako hayuko hapa kukupokea. Hapa sura za kazi tu.
Hivi wewe mkora, aliyekwambia ubebe mberege zako hapo uende kule kwa mama yangu na kumweleza maneno yako ya uongo ni nani? Yaani mimi nakufukuzisha kazi? Unataka nikuondoe katika hiyo nafasi yako? Ni mimi nakufukuzisha kazi ama ulikuwa unaleta hasara katika kampuni nikaamua kukusaidia wewe? Unafikiri kwamba wote ni wapumbavu kama ulivyokuwa wewe? Sisi tunaitegemea hii kazi iweze kutulishia familia zetu. Hatutaki hii kazi iweze kufa. Kwa hiyo tafadhali kuwa makini na maneno yako. Afadhali ujumbe umekufikia. Naona sasa hivi ndo umejua kwamba wewe ndo ulikuwa unafanya kazi. Wakati mimi nilikuwa nafanya kazi miaka yote, wewe ulikuwa umezaliwa? Ulikuwepo hapa? Na kama hata ulikuwa umezaliwa, ulikuwa ni kandururu kadogo sana, kasikoweza kufanya kitu chochote. Mishi, mimi ni mtu mzima. Tukishindana katika hili nitakupoteza na hautopenda kabisa kitu ambacho kitaenda kukutokea. Nimeshamuonya mama yako akae azungumze na wewe. Sitokaa nione kibarua changu kinapotea kwa sababu yako.
Utawatisha hao ambao umezoea kuwatisha, lakini sio mimi. Dorcas, mamdogo, huwezi kunitishia. Na kama unafikiria kwenda kwa waganga wako ambao umezoea, hao waganga kwangu watanoa. Mimi nimefunikwa na damu ya Yesu, na wote tayari nimeshawaambia mbaya wangu ni nani. Sina mtu mwingine ambaye ananimendea zaidi yako wewe. Sasa chaguo ni la kwako, kunyoa ama kusuka, utaamua wewe mwenyewe. Usije ukaniletee mambo ya ajabu kabisa hapa.
Kwa hiyo unataka kujifanya mjanja? Unataka kujifanya mjanja, si ndio? Ngoja tuone utakaponinyang'anya hiyo kazi. Unafikiri kuna mtu yeyote ambaye atakuja kukutoa katika huko nitakakokupeleka? Na utajuta sana, utalia sana. Wale wazazi wako walikuwa wananitegemea na niliwakopesha pesa nyingi tu, hawajaweza kunilipa. Unategemea nini? Unaweza kunilipa pesa ambazo zimewahi kukutunza hata we mwenyewe wakati mkiwa na shida, mnanuka shida?
Sikukutuma uweze kuwakopesha wazazi wangu, na makubaliano yenu siyajui. Kwa hiyo achana na mimi. Liam, nimekuja tuweze kuzungumza. Nilikutana na ule mwanamke wako, Alinieleza kila kitu. Nikaona nije nikuone. Najua kwamba nimekukosea nilivyokufukuza, lakini hata wewe umenikosea. Hukutakiwa kunificha. Ulitakiwa kuniambia mapema kwamba una mtoto ili niweze kujua ni nini kinachoendelea. Usiniache kama mpumbavu. Unajua kabisa mimi sikuwa na mtoto na nilikuwa natamani kuwa na mtoto wangu. Ni kama umeniona kama siwezi kupata mtoto, ndio maana ukaamua kunifanyia hivyo.
Mena, mimi nilikuheshimu sana kama mke wangu. Hata siku moja sijawahi kukunyoshea mdomo na kukuambia kwamba nahitaji mtoto kwa nguvu. Japokuwa ni kweli natamani mtoto wangu. Na huyu hakuwa sababu ya mimi kwenda kumbebesha mwanamke mwingine mimba. Ilitokea. Siku hiyo nilikuwa nimekunywa pombe nyingi na kuwa na furaha kupita kiasi. Nililewa. Ni ile siku ambayo nililetwa nyumbani nikiwa nimeshikwa huku na kule. Sikujua kama nilikutana kimwili na huyu mwanamke na akapata mtoto.
Naelewa, lakini inauma. Hebu ufikiria kitu ambacho mimi nimekuwa nikihitaji kwa muda mrefu, nikitamani mimi niweze kupata. Mwanamke mwenzangu anacho na ananinyanyasa sana na hicho kitu ambacho yuko nacho. Natamani wewe ujauzito ningekuwa nimebeba mimi. Unafikiri sitamani kama ningekuwa nimekuzalia mtoto? Natamani, lakini sijui ni sababu ni nini. Wewe unajua namna ambavyo tumezunguka kwa madaktari wote, lakini bado hakuna kitu chochote ambacho kimefanyika.
Nisamee mke wangu, najua nimekukosea, ni makosa yangu. Haijalishi hata nilikuwa ni mlevi kiasi gani, lakini ningetakiwa nikae na watu ambao ninawaamini, ambao najua kabisa wanaweza wakanilinda na kunifikisha nyumbani salama. Nilifanya makosa na hayo nayajutia makosa yangu, lakini siwezi kuikataa damu yangu. Ni mtoto wangu, tayari ameshakuja katika hii dunia. Sina namna yoyote ya kuweza kufanya, na natamani nijenge mahusiano mazuri na mwanangu. Sasa umempokea mtoto wako na kukaa naye huku wakati uliniozesha? Unataka nimwambie mtoto wako ukweli ni nini ambacho kilichotokea baina yetu mimi na wewe? Ama unataka tu niende na nikaanza kutangaza kila mahali? Nilishakwambia huyo mtoto wako hana uwezo wote wa kutoka pale nyumbani kwangu, kwa sababu mimi tayari nilishamuoa na nilimlipia mahari nyingi sana. Unanisikia vizuri Rebeka? Nadhani umenisahau. Unatakiwa uelewe kwamba mimi Vince huwa sirudii kitu mara mbili.
Huna haja ya kunikumbusha hayo yote Vince. Naelewa na sikutamani tuweze kukutana tena katika hilo. Sikiliza nikwambie, yule ni binti yangu, lakini umekuwa ukimpiga sana. Hata kama unafahamu moja ya siri zangu, lakini usisahau kwamba ni binti yangu. Nateseka na kuumia sana katika kile ambacho kinachomtokea. Hata wewe katika hiyo siri ulishiriki. Kwa hiyo tafadhali, naomba muishi kwa amani. Mimi niko tayari kuweza kumshawishi aweze kurejea kwako.
Kwa hiyo sasa unataka kunipangia namna gani ya kuweza kuishi na mke wangu? Huyo mtoto wako hata kupika vizuri hawezi kupika vitu ambavyo vinakuwa vitamu mdomoni. Anapika vitu vya ovyo ovyo. Alafu unataka nianze kumwacha eti aweze kukaa tu na kuweza kujitandaza nyumbani kwangu? Amesikia nyumbani kwangu ni sehemu ya mapumziko. Mimi nataka kula vizuri, nataka kutunzwa kama mume, lakini ile sio sehemu ya mapumziko. Inabidi ukae na binti yako umfunde. Anaonekana hajafundwa vizuri yule, na ndio maana anafanya vitu vya kipumbavu tu.
Vince, nakuahidi kabisa nitazungumza naye. Nitajitahidi kuweza kumwelekeza. Tafadhali, kama kuna mahali ambapo tumekosea, basi tunaomba utusamehe, kwa sababu haikuwa dhamira yetu. Tafadhali, naomba utufikirie katika hilo. Ni binti yangu yule, tafadhali. Usio unamwaga chakula hata ambacho amekipika. Anaweza akawa hajapika vizuri, lakini kuna namna unaweza ukakaa ukazungumza naye kama mume wake.